Jana ilikuwa ni Jumapili, nakupa kinujum sasa.
Aha.
Jumapili siku zote kwa mnyama ni siku mbaya sana.
Mm. Eh.
Kwani ule bwana aliopigwa maniliu, aliopigwa goli 7 ule, silikuwa Jumamosi ile majira ya kuanzia saa moja usiku?
Mm.
Inewe asheku ya kwa asheku ya kwa naye ilikuwa Ijumaa, Juma ngapi pia kwa tatu na manga pale.
Sio Jumamosi.
Jumamosi kwa mkia Jumapili.
Si ile alipigwa tatu hapa. Ngoja tuangalie.
Manga naye unajua tena kwa Jumapili. Kwa mkutano. Alhabibi jana ilikuwa Jumapili.
Mm.
Jumapili ni iogope siku inaitwa Jumapili kwa mnyama.
Sio nzuri.
Simba mechi zao zote na Yanga wanapanga Jumapili.
Ilikuwa Februari 18.
Simba na Yanga, ukisikia Simba na Yanga, maana kuna Yanga na Simba. Yanga fuata ratiba yao siku zote, lazima game yao itakuwa Jumamosi wataipanga.
Jumamosi, Simba Jumapili.
Ah, nimekuelewa sasa.
Ile ilikuwa Jumamosi ile aliyokula tatu hapa.
Afu Simba Jumamosi umeona?
Ilikuwa Jumamosi saa 1.
Alafu Yanga na afu ukisikia Simba na Yanga, piga ule agaza lazima iwe Jumapili. Ndio siku ambayo mnyama anakuwa sio kama mafungu yanafungwa na Yanga.
Mm.
Makishafungwa sana na Yanga Jumapili. Ila ani kizungu ta possibility ya kushinda goli nyingi Jumapili.
A possibility.
Na uliona mfano niliambia hapa mimi watu wakakaa mimi labda zingekuwa 5 jana. Hapa siala nini? Jana unaambiwa sasa nakupa za ndani.
Mm.
Mimi kuna mtu nimeongea naye anaambia ndugu yangu mpaka goli 2 zinaingia ndio tunastuka.
Eh.
Si tupo kwa Mkapa.
Walikuwa wajui?
Tupo kwa Mkapa, kama tupo kwa Mkapa mbili bila hiyo. Watu wanajua.
Yaani watu wamekata network ile.
Unajua kata network ta ta ta.
Kwa walikuwa wanajua wanacheza wapi.
Aliwa ona kamba ta hivyo mshitu wa hiyo mshitu unajua mshale wa Othman Bey.
Wakibu yule.
Ah.
Mshale wa Othman Bey ule daka kama unaweza. Wewe si mdaka mishale. Imo afu kakashtuka. Ndio tuko uwanjani. Unaambia uko vyumbani je mwalimu akutoa mawaidha yote.
Ile half time.
Wewe toka utampisha huyu. Hadi vyumbani ilikuwa ni hivyo tu. Haikuwa unajua pale, haikuwa pale nini. Sure. Bangala. Nani mwingine watatu?
Morocco.
Morocco. Sinda. Nani?
Ndani.
Ndio ilikuwa hivyo hivyo. Nani vyumbani. Watu fulikuwa ni ile. Sasa ile inaitwa mnakumbushwa kwamba kuna Yanga EF, Simba Prison, afu kuna Simba na Yanga. Na ndio maana hizi game kama mfuatia vizuri, yule ambaye ni kuwa anatoka na hadi ile kwamba anakwenda kukutoa macho, unaenda kutolewa yeye macho. Kwa sababu kuna sehemu unakuwa unazisahau.
Eh. Mm.
Sababu mwenzio anakuwa unajua hizi game zivyo unapomwini mwenzio kila siku anakuwa anakutafakari, huyu mimi namkosea wapi? Mzigo nao, timu nayo. Wapi? Kwa hiyo anapojiuliza unapata, unajua mwenye fikra siku zote tofauti na mwenye mawazo.
Eh.
Mwenye fikra, ukiwa na fikra unapata utatuzi ule kwamba hapa kumbe tulikosea hapa. Ndio huo mpozo.com.
No.
Ehe. Na wanakwambia wenyewe kitaalamu, jana ilitakiwa kila mchezaji achukue milioni 8 8.
Wapi?
Ushajua upande gani?
Eh?
Ah, ndio.
Maana kuna kuchukua milioni 8 8 na walitakiwa bonus hizo 8 8.
Alafu na walitakiwa 8 8. Sio 7 7, 8 8.
8 8 kitaalamu.
Ghalibu karudisha.
Ta.
Kacheua.
Kwani ilikuwa lazima kwenye ushindi?
Ngedere kacheua bungo.
Ilikuwa lazima kwenye ushindi? Lazima mshinde.
Hiyo ushindi hiyo mnakuwa
Ah, hii ya ushindi.
Kwanza wafikiri sare wanahesabu siku hizi.
mezani bwana, hamna sare sasa hivi bwana, mkiua mechi hii kuna nani zenu hizo.
Ah, ushindi 8 8, safi.
Lakini watu wamewakafini.
Sikukuu inaenda vibaya, nane zimepita hapa.
Ah ah. Nane si unaichukua nani ikiwa katika hali nzuri kabisa.
Wamewakafini na
IST ile inakuwa katika hali nzuri kabisa.
wamenituma mashabiki wamenituma wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, Sport Club, wamesema ole wao wamuone mshabiki wa Yanga anasherehekea Idi.
Ah, wewe bwana.
Ndio, kitaalamu.
Ah, Magaidi.
Bwana.
Ndio. Haiwahusu.
He?
Eh?
Kwa nini?
Ndio, yani wameingiza mwani Idi pamoja na sherehe ya Simba kumfunga Yanga.
Ehe, wamesema wao wasubiri mpaka Idi ya kuchinja.
Momo.
Ndio wale kanzu zao. Kama umenunua kanzu mshabiki wa Yanga yeke ndani.
Momo, lakini kuna mtu anakuja na kanzu anakuja kucheza hapa weekend hiyo hiyo ya Idi.
Tarehe 22.
Wydad Casablanca.
Mwarabu wa kweli anakuja na kanzu.
Edo msitwalibie, wenyewe kabisa washasema. Wydad bingwa tunamjua. Msitwalibie furaha yetu.
Tujadili la jana.
Idi itakuwa Jumamosi ama Ijumaa. Sisi tunapiga tusiwaone.
Lakini hata hivyo sasa watakuwa hawapo.
Kwa Nigeria. Sio tabaki mashabiki wao hapa.
Jana uwanjani watakuwepo.
Ndio hiyo ndio rai hiyo.
Sasa ndo wao idi yao itakuwa hapo. Idi yao wanaitegemea kwa Mwarabu hiyo.
Nimetumwa.
Nimekuelewa sasa. Unajua naanza kuunganisha dots. Tarehe hizi.
Ndio.
Ndio.
Ibale. Ibale nimefurahi sana ndugu yangu bana.
Umefurahi.
Niko hapi sana sana. Alikuwa ameniangalia hapa.
Na kilichokufurahisha ni kitu gani?
Leo mwezi 26. Yaani ni siku nzuri ya kuipata Lailatul Qadr usiku wake. Ndio maana nina furaha sana.
Ndio.
Na labda nikupe kitaalamu ya mwisho.
Ndio.
Unajua Lailatul Qadr shekhe ilivyo inaanza ile kuanzia saa 12 jioni ile.
Ndio.
Ili
Sio lazima usiku giza ti.
sio lazima usiku. 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, asubuhi yake. Na ile ilivyo ikikukuta unafanya jambo lolote, mfano labda umekuta uko sehemu sio nzuri, unahesabiwa umefanya hayo mambo kwa miezi 1000 ni sana miaka 83. Sasa watu wakasema, wakaingia ndani wakasema jana kama kuna dalili fulani imepatikana. Kwa wakasema inawezekana kwa mbinguni inahesabika Simba kamfunga Yanga miaka 83.
Sports Arena.